Majina naitwa Winifrida Shonde, General Manager wa Nefaland Hotel. Actually nadhani watu wote wameona issue ya corona, wamekuwa wakisikia namna ambavyo imekuwa ni risky, lakini kwa upande wa Nefaland tumejitahidi kwa namna ambavyo tumeweza kwa miongozo ambayo tunapewa na Wizara ya Afya, maanake naona wako updated na wamekuwa wakitupa update mara kwa mara. Kwa hata sisi kama Nefaland Hotel tumejitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wateja wetu wanakuwa protected, na vijana wetu, wafanyakazi wetu wanakuwa aware na hii issue ya corona. Na tunachokifanya actually, kwa sababu hoteli ni sehemu ambayo imekuwa kama ni sehemu ambayo watu wengi wanakuwa wanaanza kuiogopa sasa, kwa maana kwamba wakihisi kwamba wale watu ambao wanakuwa wana virusi hivyo au wanashukiwa kuwa na virusi wanakuja kujikarantini hapo. Kwa sasa imekuwa ni riski pia, imekuwa imeaffect pia biashara yetu, kwa maana ya kwamba watu wanakuwa wanaogopa kuja hotelini aidha kwa kujua kwamba wanaweza kukutana na watu wa namna hiyo. Lakini mimi nataka tu niwatoe hofu, kwa sababu sisi wenyewe tumejipanga na namna ambavyo ya kuelimisha watu, kuwatoa hofu, kwa maana ya kuweka sanitizer kama mnavyoona, tumeweka hand wash, tumehakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanaowahudumia wateja aidha anamhisi au mteja yoyote anatreatiwa the same kwa kuwa na precaution ya virusi vya corona. Na sio hicho tu, tumejitahidi pia kutengeneza retraining. Tunafanya training, lakini pia tunarudia zile training tunazofanya kila siku. Tuna session tatu kwa siku, kwa maana ya kwamba tunafuata zile shift ambazo tunazo. Kwa shift ya wafanyakazi wanaoingia asubuhi, shift ya wafanyakazi wanaoingia mchana na wanaoingia usiku. Before kuanza kazi lazima wapate briefing ya kujikinga na corona na kuulizwa baadhi ya maswali ili kujua kama wameelewa na namna ambavyo wanajikinga huko majumbani kwao. Kwa hiyo imesaidia kuwafanya vijana wetu wote wanakuwa wanajua nini wafanye kuhusu corona na wanajikinga vipi. Na hata hivyo pia imetusaidia pia kwa upande mwingine kwa baadhi ya wateja ambao wamekuwa wamefika kwenye hoteli yetu kuona kwamba hata wao pia tunawapa awareness. Kwa hiyo mteja anakuwa self, anajua kwamba kumbe niko sehemu sahihi, kwamba kama mfanyakazi au kama receptionist, kama mtoa huduma anajua hivi kuhusu corona, ina maana atanikinga hata mimi. Lakini pia tunajitahidi usafi wa mara kwa mara, tunajitahidi habari ya kupulizia hizo spray kwa ajili ya kuua wadudu, tunajitahidi kuhakikisha kwamba wateja wetu kama tukiona mtu anakohoa anafanya nini, tunagawa gloves bure, tunagawa maski bure. Katika kuhakikisha kwamba kila mteja anayeingia hotelini anakuwa yuko safi, tumeweka utaratibu kwa walinzi pale. Hakuna mteja anayetakiwa kuingia kwenye hoteli bila kupita pale kunawa mikono. Na ikatokea aidha amenawa hajanao, ukiingia hapa ndani pia unaona sanitizer. Kwa hiyo aidha amenawa au hajanao, lakini akifika hapa pia lazima atumie sanitizer. Imeaffect kwa kiasi kikubwa sana issue ya uchumi, kwa maana kwamba ukiangalia upande ule wa pili tuna bar, upande ule kule tuna club. Sasa hivi hata kama ukifanya ukienda kinyume na serikali, lakini hata wao watu wenyewe wameshaweka in mind kwamba sitaki kwenda sehemu yenye mkusanyiko ya watu. Regardless, umeona tumeweka senta nyingi sana za hand wash na maji ya kutiririka, lakini watu wenyewe wameshapata hofu kwamba hawezi akaenda bar, hawezi kwenda wapi. At the end of the day, hela tunaopoteza kwa siku, tunaoikosa kwa siku ni kubwa, na mzunguko unakuwa mdogo. Kwa at the end of the day, corona imeleta effect kubwa kwenye issue ya financial status, lakini kwenye uhalisia, kwa sababu at the end of the day wateja wana tabia ya kuzoea sehemu. Kwa asipokuja wiki moja, wiki mbili, at the end of the day ule mteja unafanyaje? Unampoteza. Kuna gap. Kama ungekuja a day before siku ya kutangazwa na sasa hivi, kwa sasa hivi tunavyoongea hapa ungeshakuta tumepishana na watu labda hata 20 au 30 wakiingia hotelini. Lakini kwa sasa hivi everybody yuko nyumbani kwake, kwa hiyo idadi ya wateja ni wachache. Wateja wengi tunaopata wanakuwa ni wale wateja wa nje ya nchi au nje ya mikoa ndio tunawapokea. Sio kwamba tupokee wateja, tunapokea, lakini sio kwa idadi ile ambayo ilikuwepo